Wetu na Baba yetu wa mbinguni, tunapoenda kujifunza, tunaomba Bwana ukafungue fahamu zetu na fikra zetu tukapate kuelewa na maandiko. Katika jina la Yesu ninaomba na kuamini. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana, mtu wa Mungu. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya maombi tuliyoomba. Sorry. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya maombi tuliyoomba. Amini kuna kitu Mungu amefanya. Naamini kuna watu wengi wanabadilishwa namna watakavyofanya mambo, namna watakavyotembea kupitia maombi haya ya roho ya hekima. Tunamshukuru Roho Mtakatifu kwa namna ambavyo anatuongoza na anaendelea kutuongoza. Haleluya. Popote pale ulipo, kama umekuja, tumeanza kipindi, ni kipindi cha Amka na Rehoboth, na kama ni mara ya kwanza kutusikiliza, tuna maombi Prayer Marathon Season 2 ambao tulianza Jumatatu na leo ni siku ya Ijumaa na tutaendelea mpaka Ijumaa ile ya wiki inayokuja. Tunaomba kwa habari ya roho ya hekima. Kwa hiyo kama ni mara ya kwanza na unatamani kuendelea kuomba na sisi, na tutakuwa na prayer marathon nyingi huko mbele, tuma namba yako kupitia 0758940388. Utajiunga kwenye group ambao tunatoa updates na information kuhusiana na vitu mbalimbali vinavyoendelea katika huduma hii. Amen. Leo tutajifunza kitu kidogo. Tutamwomba Mungu roho ya hekima, au tutajifunza kuhusu roho ya hekima katika kazi na ujuzi. Jana tulikuwa tunaomba au tulijifunza roho ya hekima katika kutatua changamoto zinazotukabili. Na tulimwangalia mtu mmoja anaitwa Yusufu kwa namna ambavyo Mungu alikuwa amemjaza roho ya hekima na akili ndani yake. Sorry. Jinsi ambavyo Mungu alikuwa amemjaza roho ya hekima na akili ndani yake, akaweza kutatua changamoto ya nchi nzima kwa miaka, mimi nasema ni 14, kwa sababu alijua nini cha kufanya wakati wa shibe na ni nini cha kufanya ili kuzuia kipindi cha miaka ile 7 ya njaa ambacho kingeweza kuangamiza Misri labda na ile zile nchi ambazo zilitegemea kupata chakula kutoka Misri. Kwa hiyo tuliona namna ambavyo Mungu anataka watu wawe ni watatuzi, watatuaji wa matatizo, wa changamoto. Kwa Kiingereza nasema problem solver. Bwana Yesu asifiwe. Na siku ile nyingine tuliangalia kwa habari ya umuhimu wa hekima. Tukaona mambo mengi kwamba hekima imefichwa. Tukaona kwamba Mungu anatamani tumwombe hekima kwa sababu tusipoomba hatutaipata. Tukaangalia mifano ya Mfalme Sulemani jinsi alivyoomba hekima na Mungu akampa hekima. Tukaangalia tabia za hekima, tulisoma ile Mithali 8. Kwa wale ambao ni mara ya kwanza, ingia kwenye YouTube channel. Kama unanisikiliza kupitia redio, ingia kwenye YouTube channel ya Mwalimu Lydia Mcharo. Ingia kule utakuta masomo yote tuliojifunza wiki hii na maombi. Kipengele ambacho unaona ni maombi alfajiri au lunch hour, kule kuna masomo na maombi. Lakini kuna vingine tumekukatia, tumeweka tu somo. Kwa hiyo Roho Mtakatifu akuongoze kuomba. Kwa hiyo tuliangalia tabia, hekima ina tabia gani? Kuhusu Mithali 8, ameongea vitu vingi, anasema hekima inawaita watu. Hekima inawapenda wale wanaoipenda. Anasema nawapenda wale wanipendao, wanitafutao kwa bidii wataniona. Hekima hiyo imeongea hicho kitu. Kwa hiyo hekima ina vitu vingi. Nilikwambia hekima kwenye Biblia imeandikwa mara 327. It's almost a year. Kwamba kila siku you need to pray about wisdom of God. Kwa sababu gani? Kama mwaka una siku 365 au 66. Alafu neno hekima limeandikwa mara 327. Uwe na uhakika kila siku unahitaji kuomba hekima. Utaishi kwa hekima yako, utakula kwa hekima yako, utafanikiwa kwa hekima. Yusufu alipata cheo kutokana na hekima. Sulemani aliheshimika kutokana na hekima. Bado tutaenda kuwaona wengine wengi. Bwana Yesu asifiwe. Leo tutaangalia kwa habari ya hekima katika ujuzi au kazi mbalimbali Mungu anazotupa. Kumbuka tunaongozwa na Kumbukumbu la Torati mlango ule wa 28 Kumbukumbu la Torati mlango wa 28 mstari ule wa 3. Neno lasema, not Kumbukumbu, Kutoka, sorry, samahani. Kutoka 28 mstari ule wa 3. Nawe utawaambia watu wote wenye moyo wa hekima niliwajaza na roho ya hekima, wamfanyie Haruni mavazi ili kumtakasa, anitumikie katika kazi ya ukuhani. Nikwambia mstari ukisoma Biblia nyingine unaonekana kwamba moyo wa hekima, moyo anausema hapa ni nafsi. Utawaambia watu ambao nafsi zao tayari nimezijaza hekima, wamtengenezee kuhani mavazi. Kwa hiyo hata vazi la kuhani alikutengeneza watu ili mradi. Naomba niongee na watu hasa sisi wa Tanzania, sijui nchi nyingine mnakotusikiliza sasa. Niongee kwa mazingira ambayo ninayajua. Watanzania wengi wengi tunafanya vitu ili mradi. People are not committed to what they are doing. Unaenda mtu ni biashara yake, lakini anavyokujibu mpaka unatamani kulia. Hekima. Unaenda kushona nguo kwa fundi. Tutaona leo jinsi ambavyo hekima inakuwa applicable kwenye ujuzi. Unaenda kushona nguo kwa fundi, anakuambia njoo wiki ijayo. Nakwambia mnaweza mkazungushana mwezi. Mpaka mimi nilishawahi kuacha nguo 3 kwa fundi. Niliacha kabisa kwa hasira, nikamwambia kaa shona mpe mke wako. Mke ilikuwa miaka 2000 na kitu huko na 4 nafikiri au na 5 na 6. Atakupigia story, atakupigia hiki, atakupigia hiki. Mtu mwingine unafanya production say let's say ya vitafuno au ya chochote ambacho Mungu amekupa kuproduce. Hujapewa hekima, hujawa na hekima ya kujua kwamba wateja wanahitaji kujaliwa. Mtu anakuambia anahitaji kitu fulani kwa muda fulani, utampiga saundi. Hata nguo ya Haruni ambaye alikuwa ni kuhani, Mungu hakutaka ashone fundi ili mradi fundi. Alimwambia Musa, waambie wale ambao tayari nimewajaza roho ya hekima. Roho ya hekima. Watu wa Mungu, tutasoma Kutoka 31 mstari wa kwanza hadi wa 6. Kuomba Mungu hekima au roho ya hekima katika kazi na ujuzi mbalimbali uliopewa. Kila mtu hapa duniani ana kazi au ujuzi ambao Mungu ameweka ndani yake. Sasa katika huo ujuzi unahitaji kuomba roho ya hekima. Kutoka 31:1-6. Neno linasema, Bwana akanena na Musa na kumwambia, angalia, nimemwita kwa jina lake Bezaleli mwana wa Uri, mwana wa Huri, wa kabila ya Yuda, nami nimemjaza roho ya Mungu katika hekima na maarifa na ujuzi na mambo ya kazi ya kila aina. Sikia, nimemjaza roho ya Mungu katika hekima na maarifa na ujuzi na mambo ya kazi ya kila aina, ili abuni kazi za ustadi kwa fundi wa dhahabu na wa fedha na wa shaba, na kukata vito kwa kutiwa mahali na kuchora miti na kufanya kazi ya ustadi iwayo yote. Tena tazama, nimemchagua awe pamoja naye huyo Oholiabu mwana wa Ahisamaki wa kabila ya Dani, nami nimemtia hekima katika mioyo ya wote wenye moyo. Nami nimetia hekima katika mioyo ya wote wenye moyo wa hekima, ili wapate kufanya vyote nilivyokuagiza. Hapa chini anasema, yani hema ya kukutania na sanduku la ushuhuda na kiti cha rehema kilicho juu yake na vyombo vyote vya hema na meza na vyombo vyake na kinara cha taa safi pamoja na vyombo vyake vyote na madhabahu ya kufukiza Huku chini endelea mwenyewe, nataka upate tu hint ni kitu gani waliekewa hekima ya kukitengeneza. Bwana Yesu asifiwe. Ukipata muda soma Kutoka 30, soma Kutoka 29, utaona vitu vilivyokuwa vinaendelea pale. Musa ameenda ameongea na Mungu, Mungu amempa maelekezo namna atakavyofanywa ibada, namna atakavyotengenezewa mahali ambako atakuwa anakutana na watu wake Israel. Kwenye ile Kutoka 28 anaongelea kwa habari ya makuhani ambao Mungu amewachagua ili waweze kumfanyia ibada kwa niaba ya Israeli, ambao watakuwa kama ni daraja kati ya Mungu na Israeli na Israeli na Mungu. Kwa hiyo akawa ameigiza hadi mavazi watakayovaa, na ndio mstari ambao tumekuwa tunatembea nao. Ni mstari tulikuwa tunatembea nao ambao ulikuwa unaongea kwa habari ya watu ambao Mungu ameweka hekima kwenye nafsi zao kuweza kutengeneza mavazi ya kuhani. Sasa baada ya hapo Musa anaelekezwa kwa habari ya ile madhabahu, ile hema ya kukutania itatakiwa iwe na, kutatakiwa kuwe na madhabahu, kutatakiwa kuwe na kinara cha taa, kutatakiwa kuwe na makerubi, Patatakiwa kuwe na meza na vyombo na vitu. Kuna vitu ambavyo vilitakiwa kwa watu mnaoenda makanisani, ukiingia kwenye madhabahu kuna vitu unaviona ni tofauti na nyumbani kwako au na ofisini kwako. Hello? Au hata kama nyumbani mwako umetengeneza madhabahu, basi kuna kitu kiko tofauti na nini? Na vyumba vingine jinsi ambavyo umetengeneza. Ni kama hapa sisi tunavyokuletea ibada. Unaona kabisa ya mazingira ya madhabahu ni tofauti na ukiingia kwenye ofisi zingine, vyumba vingine tulivyokaa. Kwa sababu gani? Ni mahali ambapo tunakutana na Bwana. Kwa hiyo na mahali tunapokutana na Bwana pana namna palivyokaa kimadhabahu. Yaani palivyokaa, sijui nisemeje, madhabahuni. Hatuko kwenye somo la madhabahu. Okay. Kwa hiyo anaambiwa kwenye ile sehemu ambapo nitakuwa nakutana na ninyi, utatengeneza meza. Hii meza inatakiwa iwe 1 2 3. Utaweka kinara cha taa. Kutakuwa na sehemu ya kuweka mikate ya uonyesho. Kutakuwa na sehemu ambako ni watu wanapiga magoti, sio ni tunaita nini nini? Madhabahu ni mimbara. Kuna namna ambavyo panatakiwa pawe. Kwa hiyo Musa ameshaongea na Mungu. Mungu akamwambia, sasa Musa nafikiri haijaandikwa, nafikiri Musa alimwambia sasa hiki kitu ninakitengenezaje, kinaanzaje, kinakuwaje? Mungu akamwambia, sikia Musa, nimeshawachagua watu ambao watafanya hiyo kazi. Na nimemchagua mtu anaitwa Bezaleli mwana wa Huri na mwingine anaitwa Oholiabu mwana wa Ahisamaki. Anasema hawa watu nimewajaza tayari kwenye nafsi zao roho ya hekima. Na kwenye hiyo roho ya hekima nimewaekea kuweza kufanya ujuzi wa aina zote. Sikia, nachotaka ujue hapa ni nini, mtu wa Mungu. Kila mtu wa Mungu, kila mtu aliyeumbwa na Mungu, kuna kitu amewekewa ndani yake. Na hicho kitu kukifanya ili kuweze kichomoze, kionekane, kitimame katika shauri la Bwana, kiweze kumfanya yeye awe wa pekee, ni lazima roho ya hekima ya Mungu iachiliwe kwenye nafsi yake. Ikiachiliwa, kuna namna atafanya tofauti na watu wengine. Sio kama unaelewa. Ngoja niongee na wazazi. Mimi nina watoto, Mungu amenipa watatu. Na mzazi yote anayenisikiliza anajua hiki kitu. Kwa mtu ambaye amekuwa na watoto. Kwenye wale watoto wangu watatu, wakati ninamlea yule mtoto wangu wa kwanza, ni mtoto ambaye ukimwambia kitu she's ready to hear, she's innocent, yani she's honest. Kuna namna, yani unaona kabisa anakuelewa, na hata akikosea unaona kuna namna anajutia. Yani yuko tofauti. Yani sasa akaja mwingine huyo wa pili, yani yule wa pili yeye comedy, yani utani nini nini. Kuna saa hata akikosea juu kama amekosea paka unajua hapo umekosea. Oh, nimekosea mama. Omba msamaha, ataomba msamaha. Lakini dada yake anaweza Akishajua amekosea tu atakuja haraka ataomba msamaha. Nilikuwa nataka kusema nini? Kila mtu amezaliwa ana karakta za kwake, ana kitu cha kwake, na hata kwenye masuala ya kazi au ujuzi kila mtu ana wa kwake. Sijui na nisemeje unielewe. Yaani kila mtu is unique. Wazungu wanasema unique, wewe ni wa pekee. Sasa upekee wako ili uweze kutofautisha na wengine, ule upekee ni lazima ujazwe kitu ndani. Sikia, wakati Musa akiwa anaongea na Mungu kule mlimani ya kwamba ukanitengenezee hema ya kukutania, na kwenye hiyo hema mtatengeneza na madhabahu, kutakuwa na kitaa, sijui kinara cha taa, kutakuwa na meza, kutakuwa na mikate ya uonyesho, chombo cha kuweka mikate ya uonyesho, kutakuwa na kerubi, mtazitengeneza pale. Picha alipewa Musa, picha ambayo aliiona kabisa ndani ya moyo wake aliiona. Nikasema naamini Musa alimuuliza Mungu, hivi vitu ninavifanyaje? Mungu akamwambia kuna mtu nimeshamtengeneza atakavifanya hivyo vitu. Na huyo mtu ni nani? Huyo mtu ni Oholiab. Huyo mtu ni nani? Anasema ni Bezaleli mwana wa Uri na Oholiab. Na kweli walipokuja kutengeneza vile vitu vilikuwa exactly the same na picha aliyopewa Musa kutoka kwenye moyo wake, kutoka kwa Mungu. Mungu anavyotudesign, ameweka vitu, ameweka ujuzi ndani yetu. Ameweka elimu ya dunia hii ili kuweza kuvifanya vile vitu viboreshwe. Let's say you were designed to be a lawyer, mwanasheria, au umetengenezwa kuwa mwalimu, au umetengenezwa kuwa mhasibu. Mungu anachokifanya atakuruhusu au ataruhusu uweze kwenda kusomea uhasibu hapa duniani, lakini performance, yes, umesoma uhasibu, umesoma sheria, umesoma ualimu, umesomea uchungaji, umesomea whatever you have specialized. Performance, utekelezaji wa ile profession yako unategemea hekima ya Mungu iliyojaa kwenye nafsi yako. Ndio maana unakuta kuna tofauti kati ya mhasibu huyu na mhasibu huyu, kuna tofauti kati ya mwanasheria huyu na mwanasheria huyu, kuna tofauti kati ya mwalimu huyu na huyu, kuna tofauti kati ya mhandisi huyu na huyu. Kwa sababu gani? It depend na hekima iliyojazwa ndani ya moyo wa yule mtu. Sasa ili uweze kuwa na effective performance, uweze kutekeleza kwa viwango vya juu, ni lazima uombe Mungu akujaze roho ya hekima katika ujuzi na maarifa kwenye kutekeleza ile professional Mungu aliyekupa. Na nataka nikwambie, kama uko kwenye kitu Mungu ambacho hakukuitia, yani kila siku utakuwa unaona kama ni mzigo. Utakuwa unaona kama ni mzigo. Yani watolee mfano tena watoto wangu Mungu alionipa. Nilikuwa nakwambia kwa habari ya wazazi mtanielewa. Mimi nina mtoto ambaye hapendi utani kabisa. Mtoto wangu wa kwanza hapendi utani kabisa, lakini wa pili anapenda utani sana. Kwa hiyo yule wa kwanza akitaniwa, yani akitaniwa hata na mdogo wake, hata utashangaa kofi limeshaingia kwenye uso wa yule mdogo. Kwa sababu gani? Yeye hakuumbwa na utani, hapendi, yani utani sio kitu chake. Na hapendi kukaa mahali kwenye utani, yani mizaa mizaa hapendi. Lakini yule mwingine yeye anapenda utani na hata akitaniwa haoni shida. Ninamaanisha nini? Ujuzi Mungu aliokupa, yani ujuzi uliopewa, kama Mungu alikutengeneza wewe uwe mwalimu na ukasomea ualimu, halo, utapenda ile kazi kwa namna ya ajabu. Na kadiri unavyoendelea kumwomba Mungu akupe roho ya hekima, nataka nikwambie utakuwa mwalimu wa tofauti sana. Lakini mchukue yule ambaye hakudesigniwa kuwa mwalimu, ndio hao wanaingia darasani. Nimeingia hapa, wote nyie mmeshafeli. Mitoto ya siku hizi haina akili. Mitoto ya siku hizi nyie mmekaa tu, mmekaa tu. Nakumbuka tukiwa University of Dar es Salaam miaka hiyo wakati nasoma, kuna walimu walikuwa wanaingia, mimi leo ndo naelewa. They were not designed to be lecturers. Anaingia anakuambia, all of you is C. Yaani nikikupa C yangu wewe umefaulu sana, wewe umefaulu sana.
C nayoitoa mimi hapa University of Dar es Salaam, it's like A huko Tumaini. Yaani kuna walimu walikuwa wanaongea, Mungu nisamehe, anakuambia ni sawa na A kwenye vyuo vingine. Mimi nataka certificate niliyofaulu. Nikienda kuomba kazi hawataangalia C, waseme hii ni C sijui ya chuo gani. Kwa nini unamkatisha tamaa mwanafunzi wako? Kwa sababu you were not designed to be a teacher. You were not designed. Maybe ulikuwa designed to be mhandisi au ni engineer, upambane na vyuma huko au upambane na barabara. Maana kule uongei sana. Uongei. Unaletwa kwa watu ambao unatakiwa uwatie moyo. Unatakiwa uwaambie you can do, you can do, you can do. Huwezi kuwatia moyo. You were not created for that. Niliwahi kuwa na binti mmoja, mtoto wangu mmoja hivi. Na kama ananifuatilia na nitolea mfano yeye. Aliwahi kwenda shule moja, yule mtoto akawa haperform kabisa. Haperform. Yaani unakuta kwenye zile namba 3 za mwisho darasani yeye yumo. Kila siku she was down, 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 down. Nikasema hapana, huyu mtoto nikamwombea. Nikasema ngoja nimchukue, alikuwa boarding flying, nikamchukue, nimchukue nimwombee. Nimemwombea, Mungu akamsaidia akafunguliwa mapepo aliyokuwa yanamsumbua. Alikuwa na tatizo lingine ambalo wazazi wengine mnaweza mkawa mnapitia. Mtoto baba anakojoa kitandani, alikuwa anakojoa kitandani, yuko sekondari. Kwa hiyo ile kitu inamdemoralize kila siku itwapo leo, inamdemoralize. Sasa nikasema huyu mtoto tunafanyeje? Kukaa naye boarding na nyumbani, mtoto ameshafika sekondari, unaona kama muda utakuwa unapotea barabarani na mazingira ya mji. Kwa hiyo nikamwambia Mungu, ninaomba unipe shule ambayo watamuelewa huyu mtoto. Kweli nikamchukua nikampeleka shule moja ambayo Mungu alinielekeza. Kwanza shule nyingine, kuna shule kama mbili alifanya interview. Walimu wananidiscourage, huyu mtoto hafai, huyu mtoto nani akae na mtoto kama huyu? Ai, ai, ai. Mzazi, ukiwa mzazi unaumia. Mimi ninasikia hadi kulia, nasikia uchungu ndani yangu. Yaani huyu mtoto wangu nampeleka wapi? Kwa sababu mtoto ukishapewa hata kama sio wako, ni wa kwako tu. Ameshakaa kwenye mikono yako, ni wako. Nampeleka wapi mtoto? Nikamwambia Mungu nipe shule watakayomuelewa. Nikapata shule moja. Thank God for that school. Yule headmaster wa ile shule, kwanza nilivofika nikaanza kujitetea. Nikamwambia mwalimu, sikia, mtoto wangu ana shida hii na yule mwalimu kwanza aliniambia sisi hatufanyagi interview. Sisi tunapokea watoto wote. Tena wale walioshindikana kwenye hizo shule nyingine si ndo tunawapokea. Akaniambia, nikamwambia huyu mtoto wangu haelewi, huyu mtoto wangu ana tatizo la kukojoa kitandani, huyu mtoto wangu yuko 1 2 3. Mnaweza kunisaidia? Akasema nani mama, hao ndio tunawataka sisi. Yule headmaster ameokoka na mkuu wa shule ameokoka, mwenye shule ameokoka. Akasema yani hutajuta. Kiukweli yule mtoto amemaliza shule na amepata division 2, amefaulu vizuri, she is going to form 5. Lakini ni mtoto ambaye huyo huyo alikaa shule nyingine, alikuwa anapata 0, alienda kufanya interview kwenye shule nyingine, wanamwambia wewe hufai. Kwa sababu gani? Those teachers were not designed to be teachers. Mwalimu yoyote mwenye walimu ndani yake, you have been created to make sure that or to motivate your students, to give them hope ya kwamba you can do, you can do, you can do. Bwana Yesu asifiwe. Mungu amenipa neema ya kufundisha. Hata watoto wanaopita kwenye mikono yangu naambia wewe umeumbwa kuwa mtu fulani, umewekewa ukuu ndani yako. Waliopata kwenye mikono yangu ninamtukuza Yesu. Hata waliokuwa wanapata 10, wengine wamemaliza vyuo vikuu. Kwa sababu gani? Kitu Mungu alichoweka ndani yako kitakufanya uweze kuimpact wengine, uweze kuwapa wengine vitu. Sijisifu, ni kitu Mungu ameweka ndani yangu, na wewe umewekewa kitu ndani yako. Ukijikuta unafanya kitu ambacho you were not designed to do, na kuambia kitakuwa kizito. Ndio maana kuna walimu wanakatisha tamaa, waliniambia huyo mtoto hawezi, huyo mtoto ni wa sifuri, huyo mngempeleka tu labda shule ya kushona. Lakini mtoto sasa hivi anaenda form 5. Kwa nini? Amekutana na watu ambao wameumbiwa hicho kitu na wakajua position zao, na ni wanasali kila siku, wanamwambia Mungu tupe roho ya hekima, namna ya kutembea na kila mtoto na kujua ni namna gani huyu mtoto anaweza kuvuka. Tunafikiri hivi vitu vinakuja tu automatically. You have to pray. Lazima uombe. Hakuna aliyeumbwa kwamba eti okay, mimi ni bingwa kwenye hili.
Umewekewa hicho kitu ndani, lakini ili kiwe multiplied, ili kiweze kukaa vizuri, omba, omba roho ya hekima. Wazazi wengi watakimbia, watasema tunapeleka shule, namtafutia mtoto wangu shule ya dini, shule ya masista. Nataka nikwambie, ukienda zile shule kila asubuhi ni lazima waombe. Mwanangu mmoja alimaliza shule mwaka jana darasa la 7. Niliitwa siku hiyo, tumeitwa wazazi tukaombe na watoto kabla ya mitihani. Amekuja padri, ni shule ya wenzetu RC. Mtakuwa mnanitazama. Amekuja padri, alikuwa anaomba maombi ambayo nikasema Mungu wangu, hapa mtoto akifeli anafelije? Kwa sababu kwanza anaomba the way anavyoomba, alafu wale watoto kila siku asubuhi wanaomba, kila siku jioni wanapomaliza shule wanaomba, wana vipindi vya kuomba vya sijui vya katikati ya wiki. Hivi unategemea mtoto anafelije? Hivi unategemea mtoto anakuwaje wa ajabu? Tunaposema kwamba iko dunia, iko elimu ya dunia ambayo inaweza ikawatosha watu, hamna. Tunahitaji hekima ya Mungu. Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, tunakushukuru. Tunakushukuru. Tunajua kila mmoja uliyemuumba umeweka ujuzi ndani yake kutoka fresh from heaven, kutoka mbinguni. Lakini Bwana umetusaidia kusoma ili kuweza kuboresha kile ulichoweka ndani yetu. Tunatamani tukutumikie kwa viwango vinavyostahili Bwana. Ninaomba roho ya hekima katika ujuzi kwa kila mmoja anayenitazama. Kama ambavyo ulidondosha hicho kitu kwa Bezaleli mwana wa Uri na Oholiabu mwana wa Ahisamaki. Baba, ninaomba ukaachilie roho ya hekima katika ujuzi kwenye maeneo mbalimbali uliotupa, kwenye kazi ulizotupa, kwenye huduma ulizotupa, kwenye biashara, in every professional. Ninaomba roho ya hekima katika jina la Yesu. Asiwepo hata mmoja Bwana atakayefanya kinyume na hekima ya kimungu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ninaomba Bwana hata kwa ajili ya sadaka ambazo watoto wako tunaenda kutoa, ninaomba Bwana ukamguse kila mmoja sawa sawa na mapenzi yako, ukambariki, ukamjaze, ukamzidishe katika mbegu zile alizotoa e Bwana, katika jina la Yesu ninaomba na kuamini. Amen. Hallelujah.